Yeah.
Ya, kwa hiyo ya swali langu ilikuwa ni kwamba ni kitu gani kimepelekea mpaka mkagundua kwamba kuna shoti ya pesa, ukawa unaelezea kwamba kulikuwa kuna mizigo ambayo mlikuwa mjaingiza kwenye system, kwa hiyo ameiuza kutoa hela zake au yani imekuwaje mkagundua kwamba kuna upotevu wa hela?
Na ndio. Ndio. Yes. Ile mizigo ni kweli ilikuwa haijaingizwa kwenye system, lakini ilivyouzwa
Ndio. Mm. Mhm.
akainoti kabisa kwamba nimeuza hii hapa tarehe fulani, nimeuza huu tarehe hii huu tarehe hii huu hapa, kanoti vizuri kabisa,
Mhm. Mhm. Mhm.
noti kweli, anakiri kwamba nimenoti hii nimeuza kweli, kwa sababu amenoti mwenyewe kwanza tarehe mzigo aliouza na tarehe aliyouzia na amount.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Haya, hela ziko wapi?
Mhm.
Anasema akisema kwamba na shoti za siku za nyuma. Kwa hiyo nilikuwa na shoti siku za nyuma, nikaona hii anayouza sasa hii ndo nifidie kule,
Mhm. Mhm. Na hizo shoti za siku za nyuma zilitokana na nini?
sijui maana sasa tungekuwa na shoti, maana angedeclare hata kwenye ripoti yake, kwa sababu ripoti mimi naipitia kila siku, angedeclare pale kwamba leo na losi, then kwa pamoja tukaweza kuitafuta, lakini hiyo anasema ilikuwa ni siri yangu.
Mm. Mm. Hiyo losi ya siku za nyuma.
Kwa hiyo ile hela nauza, anapewa zile hela, naenda kufidia kwenye kwa maelezo yake.
Mm. Mhm.
So everything ushahidi kwa yes,
Ambayo hiyo ambayo haina ushahidi sasa, ndio unasema katika ripoti zake hakuwahi kusema kama alipata losi, kwa hiyo haina ushahidi.
ambayo haina hata ushahidi, yes, kwamba alipata loss.
Mm.
Ile hela ni kwamba ni obvious alikuwa anaichukua kwa sababu kwenye vitabu ya kiuza, kwa sababu hela zote zikiuzwa, kwa mfano zimeuzwa leo, jamaa zinatakiwa ziende kwenye account,
Mm. Mm. Mhm.
ionekane slip ya ile hela aliyopokea kutoka yule mteja aliyenunua kile kitu.
Mm. Mhm.
Slip hakuna, hela iko wapi?
Mm.
Maana ametoka nayo nyumbani.
Hela iko wapi?
Ni kitu ambacho hata nje kuitetea hauwezi kuitetea, ni kwamba ni kweli kitu kimeuzwa, mteja kanipa hela huyu hapa, hela ziko wapi? Ndio kwamba ni yes, ilikuwa na short. So slip iko wapi? Slip iko wapi?
Halo?
Hello,
Ehe, naona simu kama ilikuwa inakata. Unasema kwamba
kwamba mtu kama zote kwenye akaunti moja tungeona slip yenye amount hiyo ambayo ameuza,
ndio, ndio.
kwamba slip hii kwenye akaunti, lakini ilikuwa fidia ya nyuma, slip hakuna.
Okay. Kwa hiyo kwa
Kwa hiyo obviously hela ibebwa akaitumia anavyojua yeye.
mm.
Yes,
Kwa hiyo imetokea, hiyo ni scenario ya nyuma au ndio imetokea sasa hivi?
ndio sasa hivi sasa hiyo.
Hii ndio hiyo ya sasa hivi.
Kwa hiyo katika audit ya mambo tukagundua vitu viwili, ndio maana sasa tukagundua hii issue ambayo ilitokea juzi tu hapa, alafu na nyingine hii ya food allowance ambayo imetokea juzi tu hapa.
Mhm. Ah, kwa hiyo kuna mhm.
Yes, kama sasa hii ni food allowance na hii hapa ni bidhaa ambazo ziliingizwa kwenye system. Kokote kunaonekana kuna shida.
Aha, kwa hiyo kuna bidhaa ameuza ambazo hazikuwa kwenye system, lakini aliandika ameuza, lakini hela zake hazionekani. Ehe, alafu kuna hiyo food allowance ni nini?
Food allowance ni kwamba kila siku mtu ana 5,000 kwa ajili ya kujikimu, kwa maana 5,000 hiyo ni nje ya mshahara, anakuwa anaipata ile kwa ajili ya kama chakula cha mchana kama lunch,
Okay, okay, okay. Mm,
unapata 5,000.
mm,
Sasa scenario zinakuwa hivi, watu siku husika wanakuwa kwa sababu sisi hatuna siku ya kupumzika maalum, tunapumzika kwa kupangana tu kwamba katika wiki kila mmoja awe amepumzika siku moja moja.
mhm, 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 mhm,
Kwa sababu tuko wengi kidogo, tuko zaidi ya 20, utakuta labda katika siku moja wametokea watu wawili watatu wanapumzika.
mm, mhm,
Kwa hiyo hii ambayo scenario ambayo iko ni ya wazi ni kwamba kana watu watatu wamepumzika, yeye kaandikia kama amepewa hela na hela zile kazichukua kwa sababu anakuwa anaitoa kwenye mauzo kwenda kwenye expenditure.
mm,
Kwa hiyo akachukua ile hela kama amewalipa wale watu Waliokuwa wamepumzika,
mm, Mhm. Lakini kumbe hao watu hawakuja kazini.
hawakuja kazini kabisa na hakustahili kuipata hiyo hela.
Na yeye hiyo anaikubali, yaani inaonekana wazi.
Anaonekana wazi tarehe 17 Februari amekiri kabisa watu walipumzika, ni kweli hiyo hela sijui nifanyeje.
Mm. Aliichukua.
Yes, kwa sababu hata kwenye orodha, nipe orodha ya watu waliowalipa, kawaandika na walio ambao walipumzika.
Mhm. Waliopumzika. Mm.
Kauliza waliopumzika, mlichukua nyinyi hela? Hatukuchukua.
Hatukuchukua. Ehe, tayari yeye kwa.
Yes, kwa hiyo ni hiyo.
Mm. Kwa hiyo jumla amount ambazo tuseme mpaka sasa zinaonekana hazipo kutokana na hayo mazingira, hizo alizouza bidhaa hakuleta hela na hizi anazoandikia kwamba anatoa allowance, lakini kumbe watu wenyewe wamepumzika, hajawapa hizo allowance, ni kama kiasi gani?
Yes. Ya ile ya vitu ilikuwa 444,000 ambayo mpaka jana akawa ameirudisha.
444,000. Eh. Ah, amerudisha
444,000 amerudisha jana.
hiyo 444,000 ambayo aliuza vitu bila hakuleta kuwasilisha pesa wala kupeleka kwenye akaunti.
Yes. Yes.
Mhm. Hizo karudisha,
Sasa ikabaki hizi hela ambazo watu hawajasaini lakini zinaonekana zimetoka.
zinaonekana zimetoka, ambazo ni kiasi gani?
Hizo hizo zilikuwa 795,000.
795,000. Mm.
95.
Mm.
Kwa hiyo kwa vile sasa tunaye hapa, tukasema hapana, simu hiyo kwanza kabidhi
Akabidhi nini?
simu
Ndiyo, simu yake.
yake, lakini pia kwa sababu tuko mwishoni mwishoni kwa mwezi, hiyo 795,000 hiyo kuna kamshahara kake pale hapo tutatoka hapo.
Ehe. Mhm. Mm. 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 Taikata huko.
Kwa hiyo lakini akileta hiyo sisi hiyo simu tampa.
Mhm. Mm.
Yeah.
Okay, kwa hiyo kwa sasa simu yake ndio mmeihold pamoja na mshahara wake wa mwezi huu mtauchukua kwa ajili ya kufidia hizo 700,000 na ngapi?
Na 95.
Mm. Okay. Kwa hiyo hiyo sasa hiyo ni huyu Dorcas huyu, lakini tumekupatia vijana wengi kidogo, sio peke yake.
Yes.
Ukiangalia sasa hizi ni wewe unaziangaliaje kwamba tabia kama hii aliyoionyesha sasa ya kutokuonyesha uaminifu unaiangaliaje ukilinganisha pia na vijana wengine ulionao, unaonaje kwamba yani wewe binafsi sasa kwa majumuisho yako na ile rai uliotaka kutoa kwa vijana ndio nataka sasa uiseme. E,
Majumuisho nataka kutoa ni kwamba
ndio,
tunaamini katika ulimwengu uliopo sasa hivi
ndio
vijana wamezidiwa na tamaa
kabisa.
ya kutaka vitu vizuri, ya kutaka pesa haraka haraka.
Mm, mm,
Ya sasa ni washauri tu kwamba maisha haya hayana shortcut.
mm, mm, kabisa.
Maisha haya yanajengwa kwa brandi.
Mhm, mhm,
Yaani upate hela lazima utengeneze brandi.
kabisa mkurugenzi,
Brandi inaanzia wapi? Inaanzia pale unapofanya kazi yote unaifanya, brandi inaanzia pale.
sawa kabisa.
Popote wewe unauza miwa, unachoma mahindi, brandi inaanzia pale.
Mhm,
Huyu anauza mahindi ya leo shamba, utakuta imesika hivyo.
mm,
Huyu anafanya kazi, huyu bwana ni yani kama ni accountant mweke kwenye cashier, hana shida.
mhm, kabisa.
Brand ndio imeanza hivi. Na brandi inasemwa na watu wengine, sio wewe kujisema.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo mimi nitoe ushauri kwamba hao vijana wafundisha Juice hawa wawe makini sana kwenye swala zima la kuzingatia kwamba ajira sasa hivi zimekamatwa na watu na sekta binafsi.
mm, mm.
Huko ndo kunakotoa ajira hizo nyingi, na wote wanaotoka hapo naamini kabisa wanaingia kwenye sekta binafsi.
Kabisa kabisa, kwa kweli hakuna ambaye tumempa ajira ya serikalini. Wote wameenda kwenye watu, taasisi za watu, kampuni za watu, kwenye familia za watu, kote ni sekta binafsi ambayo inawapa hiyo mitaji, inawapa ajira.
Yes. Sekta okay.
Mm,
Sasa huko kwenye sekta binafsi sasa hivi ni tuseme teknoloji hii imetoka watu wote pamoja.
mm, ndiyo,
Sisi tunaweza kawa najuana watu, sisi tunaweza kajuana wateja wa Juice Clear tukawa tunajuana.
ni kweli kabisa.
So ninachowaomba kwa wao ni kitakachowapaisha Brand zao ni uaminifu, kwa sababu hakuna kitu kinachomharibia mtu
Ndiyo. Mhm.
katika ulimwengu huu kutangaziwa kwamba huyu sio mwaminifu,
Mm. Kabisa.
na kutoka pale direction yako inapotea,
Kabisa mkurugenzi, wala sio uongo.
direction yako inapotea. Kwa hiyo ni wase tu kwamba nguzo au ngao yako kubwa katika shughuli wanazoenda kuzifanya kwa sekta binafsi ni uaminifu, commitment katika kazi na katika majukumu unayopewa, kwa sababu ukiwa uko committed lakini sio mwaminifu, inafuta yote,
Amen. Amina. Inafuta kila kitu mkurugenzi. Sidhani kama hapo unaweza unataka kuendelea kumweka kwenye biashara yako kama akashaonyesha hiyo tabia.
kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo mimi ni wase tu kwamba jenga brand yako kwa kutumia nguzo ya uaminifu.
Amina. Kazi utajifunza, lakini kama unajua kazi afu uaminifu huna, kama ulivyosema, utaendelea kutupwa huko, utashangaa hakuna mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe, alafu utajilaumu, utasema labda umelogwa, ndio utaenda kukimbizana na makanisa ya sasa hivi, kumbe ni wewe mwenyewe unajiharibia kutokana na tabia zako.
Yes. Yes. Yes.
E,
Lakini pia ni wase vijana kwamba wasifunge kwenye masuala mazima ya ushawishi kutoka nje,
ndio ya hapo hapo nilitaka upafafanue vizuri mkurugenzi.
kupitia marafiki,
Ehe.
kupitia watu unaokuta kazini, kwa sababu nao wanakuwa unapofika kazini wewe wanakuwa wako na wasiwasi kwamba huyu atachukua kiti changu,
Mhm. Ndio.
kwa watajitahidi kukudanganya danganya kwa mwanzoni,
Mm. Mm.
wewe kama imezagaazagaa wewe pita nayo tu.
Eh.
Ehe, lakini kumbe unapofika kazini yule naye amejipanga ili asije achukue nafasi zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ushawishi unatoka ndani ya kazi, lakini pia kuna ushawishi unatoka nje ya kazi. Kwa hiyo inabidi kuwa strong sana, wewe amini kile ambacho umeendea.
Mm. Sawa kabisa.
Yes,
Sawa. Kwa hiyo sasa, kwa mustakabali wa Doris hapo tunamalizaje? Umeshasema kwamba mshahara wake wa mwezi huu mtaukata, simu yake mmeishikilia kwa ajili ya kuhakikisha hiyo 750,000 inapatikana.
ndio,
Baada ya hapo
ndio. Baada ya hapo mimi nasema siku zote kwamba humu makazini tunajifunza,
mm, ndio, ndio.
lakini pia na sisi kama wakurugenzi tuko tayari kuwafundisha vijana,
Mhm,
lakini pia kuwapa maonyo.
mhm,
Yes, kama Dorcas atakuwa tayari kufanya na sisi baada ya kusettle hivi vitu, mi nadhani sisi tuna nafasi iko wazi.
mhm, mhm. Ah, bado utaweza kuendelea naye
Mimi naamini wote hawa ni wezi, isipokuwa kinachotokea ni kwamba Dorcas ugeni wake alikuwa hajui mifumo ya kampuni ikoje,
eh? Ndio. Mhm,
kwamba mfumo wa kampuni kwenye kumonita
mm,
cash, kwenye kumonita hata ni utendaji kazi wa mtu binafsi mmoja mmoja, hakujua kwamba ukoje.
mm, ndio. Mhm.
Yes.
Kwa hiyo kuna kitu atakuwa amejifunza hapo.
Kwa hiyo hapa kuna dokumenti ziko hapa ambazo zinakufunga tu kabisa kwenye dokumenti zile,
Mm,
unaandika mwenyewe na utaulizwa utolee maelezo mwenyewe.
mm,
Yes, lakini pia tuna system, tuna kamera, kwa kila kitu kinaonekana.
ndio. Mm,
Mteja akikusingizia hajakuhudumia vizuri, tunajaribu kuangalia ulimpokea vipi, unaongea naye vipi, tunaangalia.
mhm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo kamera za sauti, tunaweka na sauti, mko mnaongea nini, tunaweka sauti, tutasikiliza.
Sawa sawa. Mm. Nasikiliza. Mm.
Kwa hiyo wajue tu kwamba yaani kwa sababu ya ule ugeni walikuwa hawajui kabisa kwamba kuna vitu kama hivyo, na mpaka sasa hivi najua Dorcas hajui kwamba kuna vitu kama hivyo.
Mm.
Kuna kamera zenye sauti hapa, tukiweka tunasikia kila kitu.
Mm. Mhm.
Yeah, so labda ni ule ugeni. Sasa kukomaa ndo kunaanza hapo, mtu anapopewa maonyo ndo kidogo kukoma kwake ndo kunapanzia.
Ndio. Mm.
Yes, labda inapotokea amerudia tena, nadhani hapo ndio ni issue nyingine.
Ndio.
Lakini sasa all in all, uamuzi wa mwisho ni yeye sasa, kama ataendelea au siendelee.
Mm.
Kumbuka niliandikia na barua hapo kwamba mimi sasa nitakuwa ni aibu kufanya kazi kwa sababu imejulikana mimi ni mwizi. Kwa hiyo mimi naomba tu niquit kwa sababu hata bosi hutaniamini.
Ah, amesema hivyo eh?
Yes.
Amekuandikia barua ya kuresign, kuacha kazi.
Ya kuresign, yes, nayo hapo.
Anasema anadai kwamba hautamwamini tena.
Nitakukopi, nitakukopi. Yes.
Kwa hiyo na yeye anaona aibu kwamba hapo tayari kashajulikana ni mwizi, hawezi kuwa comfortable kwenye hayo mazingira.
Yes. Yes.
Ndio wajue sasa kwa gharama za wizi au hizi tabia ambazo sio haziko kwenye integrity zinakukosti, yani brand zinakuchafua.
Ndio. Ndio.
Mi na zinachafua brand, yani naamini najua kabisa anachokisema kwamba sasa hawezi kuwa comfortable na hauwezi kukaa sehemu ambayo watu sasa wanakutilia mashaka.
Zinachafua brand, yes.
Yaani kuna maisha ambayo sidhani kama ataendelea. Ni mjanja, yuko smart, ndio maana amejiongeza kwenye kusema sasa hata kazi yenyewe hawezi kuendelea nayo. Hakujua kama angejulikana, yaani ni vitu vyake alikuwa anafanya akijua hawezi kujulikana.
Hawezi kujulikana.
Eh, eh, eh.
Sasa amejulikana, ndio imekuwa shida,
Ah, ndio wajue sasa, unajua ndio wajue uongo ni njia yake, njia ya mwongo ni fupi sana.
imekuwa shida kwake. Ndio.
Huwezi kudanganya siku zote.
Ni fupi.
Yaani lazima tu wajifunze kuwa waaminifu, wanyooke ili waweze kuwa comfortable kufanya kazi zao na watu mbalimbali.
Ndio. Yes.
Sawa, nafikiri mimi nitaongea naye pia kwa ajili ya hili kusikia msimamo wake sasa kwamba na kwanza umempa chansi na kupongeza sana kwa kweli, hicho sio kitu ambacho watu wengi wanaweza, especially kwenye eneo la kazi unapogundua mtu ambaye ni mdokozi
Yeah. Ndio. Ndio. Yes.
kumpa chansi sio rahisi, lakini nimefurahi umekuwa ni mzazi, umekuwa ni mlezi, maana wanasema mtoto akinyea mkono huwezi kuukata.
Yes.
Naona wewe hiyo ndio umeiapply hapo kwamba kama atakiri na akalipa hizo gharama ambazo hasara ambayo tayari imeonekana hizo hela amechukua, unaweza kumpa chansi ya kuendelea na kazi.
Yes. Yes.
Kwa hilo mkurugenzi, nakupongeza sana kwa kweli, umeonyesha uzazi na ulezi kwa hawa vijana. Sasa nitaongea naye nisikie kazi kwake, kama sasa yuko tayari kuendelea au ndio kama hivyo anavyosema anasikia aibu, tayari kashanyea kambi, kwa hiyo anaona hawezi kuendelea kukaa hapo.
Yeah. Sasa yote hayo
Mm.
of course yeye kama yeye Dorcas kwenye utendaji kazi ndo kinachombeba, alikuwa vizuri sana. Yaani kwenye performance 100%.
Ya kiasi ya 100/100 umesema, ya umesema. Mm.
100%. Hiki ndo kimemharibia, na nadhani kilichosababisha hii ni ugeni wa kazi, kwamba sisi anafikiri sisi na sisi ndo tunaanza, kumbe sisi tumo muda mrefu.
Na nafikiri hicho, nafikiri ugeni. Mm. Mm-hmm. Okay,
Tiki zote tunazijua,
sawa kabisa.
tiki zote tunazijua, especially kwenye documentation,
Mm. Kwa hiyo mnamwacha mtu aingie. Mm.
kwenye kumonitor cash, zote tunazijua na tuko experienced much.
Ndio, sawa kabisa.
Sasa inapotokea hii, huwa mara nyingi tunachokifanya sisi ni kwamba kuhakikisha cha kwanza hela ile imerudi.
Mhm.
Ikisharudi hela, tunaweza kujadili sasa performance ya huyu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, alifanya kwa nia yake au
Mm. Mm. Kwa ushawishi.
kwa muhemko.
Eh.
Muhemko kwamba labda hawa kwa sasa inaonekana nao sio experience kwenye haya mambo, kwenye monitoring.
Mm.
Yes. Kwa hiyo tutaangalia pia, maana tupo na watu ambao tuko nao muda mrefu, kwa hiyo nao tutakaa nao tuangalie kiundani.
Ndio, sawa kabisa.
Yes, kwa hiyo timu tutakaa tuangalie kiundani. So kitu cha kwanza ni kwamba tuhakikishe ile hela imerudi.
Ndio.
Baada ya hapo tutaendelea. Sijui kama umeniweka hewani na hawa wanafunzi wengine.
Hapana, kwa sasa, yani kwa sasa ninaongea na wewe, lakini ni content ambayo huwa na share kwenye platform zangu ambazo hizo ndizo hizo hizo vijana wanaokuja kama akina Dorcas wameniona kwenye mitandao nikiwaambia kuna fursa ambazo zinahitaji vijana waaminifu, wachapakazi, waadilifu.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo na wanapokuja hapa tunawapitisha kwenye training za kwenda kufanya kazi kwa kuzingatia maadili chanya ya kimungu.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo yani hakuna kwa sasa hakuna anayetusikiliza, lakini ni content ambayo nitaiweka kwenye social media zetu, platform zetu kwa ajili ya kuendelea kuelimisha kwamba jamani, kile tunachowaambia msifanye, mkikifanya kitawaumbua.
ndio,